So nakuletea hii video kutokea kwa Mange Kimambi, ameiposti kupitia page yake ya Instagram akielezea kwamba situation ambayo inaendelea sasa hivi. Tunafahamu amekuwa akizungumzia mambo mengi kuhusiana na mambo ya serikali, lakini pia amekuwa akiposti viongozi tofauti tofauti akiwaletea tu maneno fulani hivi ambayo mnafahamu siku zote huwa anaongea. So hii video ameiposti na akawa anazungumzia kwamba hii ni proof kwa wale ambao mnadhani labda atatafutwa, atapotezwa na vitu kama hivyo hapo. So ameandika proof of life kwa wale wote mliodhani nimefanyiwa kitu kibaya, bado na hema ndugu zangu. Akaendelea kwa kusema nikidedishwa taarifa Insta mtawekewa na ndugu zangu, ndugu yangu, akamtagi hapana. Akasema na msiba wote utashughulikiwa na yeye akishirikiana na shemeji yake. Nishawaambia sitaki mwili wangu urudishwe Tanzania, sina watoto huko, nizikwe huku huku Marekani na nizikwe kwa taratibu za dini yangu ya Kiislamu. Kwanza mwili wangu ukirudishwa TZ nahisi utachapwa viboko kwanza na kupigwa shoti za chuchu. Ndo ndugu zangu wapewe wazike. Yeah. So akawa anaongea haya maneno ambayo ndakuachia video msikilize akiwa anaongea. So hii ni kama kwa yale ambayo anayoongea kuhusiana na yanayoendelea, na sijui taarifa anazitoa wapi by the way, lakini ni kitu ambacho watu wengi wanasema Mange anakosea sana kwa sababu anaongea vitu vingine ambavyo ni hatari kwa maisha yake, lakini pia anachafua picha za viongozi ambao maybe kuna mambo mengine hawayafanyi kabisa, lakini yeye amekuwa akiyazungumzia. So nakuachia hii video ya Mange Kimambi, and by the way uniambie kwenye comment section huwa unamchukuliaje Mange Kimambi. Mimi naitwa Lil CK na kukumbusha unaweza kupakua application ya Tunda Shopping App kama unataka kununua bidhaa ukiwa nyumbani kwako umechill tu, unaweza ukaingia Play Store ama Apple Store na ukasearch Tunda Shopping App, alafu ukaagiza bidhaa yoyote ambayo inapatikana kwenye application ya Tunda Shopping App. Zaidi ya bidhaa 1000 zinapatikana kwenye application hiyo na unaletewa mpaka nyumbani, ndipo unatoa pesa yako. So easy.
What's going on? Eh? Mbona nimeona kuna watu wanamposti mama, yaani wanamposti afu wanaweka kama makopakopa. Nini kinaendelea? Eh? Yaani ni wamefiwa au kuna nini? Maana hawaelezi, wanaposti afu hawaelezi tatizo ni nini. Eh? Wangetueleza wamefiwa au wana tatizo gani, watueleze. Eh? Ile ndugu zangu, mimi nitakuja kufa kifo kibaya nyie. Alafu niwaambie sasa hivi niko na hii wanaita adrenaline rush sasa hivi. Yaani sasa hivi sipokei simu, sipokei tena simu. Yaani sipokei simu, sijibu message. Nasoma tu message zako, message za WhatsApp, but sijibu na simu ndo sipokei because wananichanganya. Wananichanganya. Nyie, mimi nitakuja kufa kifo kibaya. Ndugu zangu sasa huko kwenye magrupu. Yaani wanaishi wiki ijayo wanaletewa maiti. Nyie, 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 nyie. Nyie. Mimi sijui sasa sijui itakuwaje.